Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mashambulizi yanayoendelea kufanywa na Urusi nchini Ukraine yazidi kuwaacha watu bila ya nishati ya umeme.
It's almost pitch black. Much of the light is coming from the cars out on the streets, and people just have to be more careful moving around at night.
Tanzania na China zimekubaliana kukuza uhusiano baina yao kuwa ya kimkakati zaidi katika nyanja zote za maendeleo ikiwemo siasa, uchumi pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Na katika gumzo hii leo tunaangazia uwepo wa mashindano mbalimbali kwa makundi maalum katika jamii. Je, ni kwa kiasi gani yanachangia kukuza uelewa kwa jamii dhidi ya makundi hayo?
Kwa kweli yameibua hisia nyingi sana na yameweza kujibu maswali ya watu wengi sana. Je, walemavu wanaweza?
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati kwa nchi yake imewaacha watu milioni 4.5 bila umeme kuanzia hapo jana usiku. Hii ni asilimia 10 ya idadi ya watu kabla ya vita kuanza nchini humo. Sambatenzi na taarifa kamili.
Katika hotuba yake ya video aliyotoa usiku wa kuamkia leo, Bwana Zelensky amesema mji mkuu wa Kiev na mikoa mingine 10 ya Ukraini imeathirika sana na ukosefu huo wa umeme. Katika wiki za hivi karibuni, miji mingi ya Ukraini imekumbwa na tatizo hilo baada ya mashambulio ya kuendelea kulenga vituo vya nishati. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia duniani IAEA limesema halijapata dalili zozote za shughuli ambazo hazijawekwa wazi katika maeneo ambayo ilikagua, ikiwa ni kujibu madai ya Moscow kwamba walikuwa wakikagua vilipuzi.
Polisi nchini Nigeria wamewakamata wanaume saba kwa madai ya kumshambulia na kumtesa mjane mwenye miaka 40 katika jimbo la kusini mashariki la Enugu. Kulingana na taarifa za polisi, mwanaharakati wa usaidizi wa kisheria amesema kundi hilo lilivamia nyumba ya mwanamke huyo baada ya kumshutumu kwenda kwenye msitu mtakatifu kuwinda konokono. Baadaye walimvua nguo na kumlazimisha kutembea mjini huku akimpiga kwa fimbo. Hata hivyo, mhasiriwa aliokolewa na kupelekwa hospitalini, lakini anaripotiwa kuwa katika hali mbaya. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan anaendelea kupata nafuu hospitalini baada ya kupigwa risasi mguuni kwenye mkutano wa kisiasa hapo jana Alhamisi. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki huku kadhaa wakijeruhiwa baada ya mtu kulifyatulia gari la bwana Khan risasi katika mji wa mashariki wa Wazirabad. Wafuasi wake walifanya maandamano katika miji kadhaa ya Pakistan baada ya shambulio hilo. Hata hivyo, serikali imelaani tukio hilo, lakini mmoja wa maafisa wakuu wa upande wa Khan, Rauf Hassan, ameshtumu serikali kwa kuhusika na shambulizi hilo.
We must speak out our mind on the basis of information, which has been provided to us in the past, from state intelligence agencies, and other intelligence groups, which operate in Pakistan, government and military.
Ni lazima tuzungumze ukweli kuhusu habari hii ambayo tumepewa awali kutoka kwa mashirika ya kijasusi na makundi mengine ya kijasusi yanayofanya kazi nchini Pakistan katika serikali ya jeshi.
So we have this consequently, we are well within our right to derive our and state so.
Kwa hivyo tunayo habari hiyo, tuna haki ya kufanya shughuli, tutaendelea kufanya hivyo, wala hatutotishiwa na serikali.
We are definitely going to do that. We're not going to be lame duck, to be in by the government.
Na leo hii naona aibu kwa niaba ya serikali kwa vitendo wanavyofanya.
And today my head is bowed in shame. And state so. We are definitely going. And today my head is bowed in shame.
Marekani, Uingereza, Kanada na Saudi Arabia ni miongoni mwa mataifa yaliyolaani jaribio hilo la mauaji. Taifa la Pakistan lina historia ya vurugu mbaya za uadui za kisiasa. Timu ya rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva imekutana na maafisa wakuu kujadili makabidhiano ya mamlaka kutoka kwa rais Jair Bolsonaro. Makamu wa rais mteule Geraldo Alckmin, ambaye anaongoza timu hiyo, alikuwa na mazungumzo mafupi na bwana Bolsonaro kwenye makao rasmi huko Brasilia. Rais anayeondoka mamlakani Bolsonaro bado hajakiri hadharani kushindwa katika uchaguzi huo wa Oktoba 2 uliokuwa na ushindani mkali, lakini imeamrisha mchakato wa kukabidhi madaraka kuendelea, hii ikiwa ni ishara wazi kwamba amekubali matokeo. Lula atachukua madaraka Januari mwaka ujao akiwa ameahidi kufufua uchumi na kuondoa mamilioni ya watu kutoka katika umaskini. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM nchini Tanzania ni Radio Free Africa, Uganda ni Voice of Karamoja, Kenya yanapatikana kupitia Gaf Radio na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Redio Muungano kule Beni. Aidha, unaweza kutusikiliza katika mtandao wetu wa bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Ukraine kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika miundombinu ya nishati nchini humo yamewaacha watu milioni 4.5 bila ya umeme siku ya jana jioni. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
It's definitely getting more precarious for pedestrians here in Kiev.
Ni sauti ya mwandishi wa BBC Catherine Byaruhanga akiwa katika mitaa ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kujionea hali halisi ya maisha ya wakazi wake nyakati za usiku bila ya mwanga wa umeme.
We're in the center of town and as pitch black, much of the light is coming from the cars out on the As you can see, it's almost pitch black. Much of the light is coming from the cars out on the streets, and people just have to be more careful moving around at night.
Taa za magari barabarani zikitumika kuondoa kiza kilichotanda, watu wakiendelea na maisha kama kawaida, lakini baadhi yao wakichukua tahadhari kutokana na taarifa za wengine kuumia kutokana na giza hilo. Kiasi cha watu milioni 4.5 ambao wamekosa huduma ya umeme kwa siku ya jana ni sawa na asilimia 10 ya watu nchini humo kabla ya vita nchini humo kutokea. Katika hotuba yake ya jana usiku kwa njia ya video, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mji mkuu Kiev na mikoa mingine 10 imekumbwa na kukatika huko kwa umeme.
Лише станом на цей вечір споживання тимчасово за аварійним і стабілізаційним графіками близько 4,5 мільйонів споживачів регіону.
Kwa jioni hii tu karibu wateja milioni 4.5 wamekatiwa umeme kwa muda kutokana na ratiba ya mgao wa umeme uliopo, hususan katika mikoa 10. Kukatika huku kwa umeme pia kunawezekana katika mikoa mingine.
Витримати
Kuendelea kuvumilia ugaidi huu wa nishati unaofanywa na Urusi na kupitia mtihani huu ni jukumu letu ambalo ni kubwa kwa sasa.
пройти і таке національне з основних зараз.
Katika wiki za hivi karibuni, miji mingi ya Ukraine ilikumbwa na kukatika kwa umeme baada ya Urusi kulenga kushambulia vituo vya nishati. Hali hiyo inafanya maisha ya wakazi wake kuwa magumu zaidi katika kipindi hiki majira ya baridi yakianza.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Tanzania na China zimekubaliana kukuza uhusiano baina yao kuwa wa kimkakati zaidi katika nyanja zote ikiwemo siasa, uchumi, masuala ya maendeleo pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana huko mjini Beijing kukutana na kiongozi wa China Xi Jinping akiwa ziarani nchini humo. Awali nimezungumza na balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki na anaeleza zaidi masuala yaliyofikiwa.
China na Tanzania zitaweza kushirikiana zaidi kwenye maeneo kama ya biashara, kwenye maeneo ya uwekezaji, katika maeneo mengine ambayo yana maslahi kwa pande zote mbili.
Naam, tutazame mikataba ipi mipya ambayo imefikiwa na ikiwezekana utuainishie katika sekta zipi haswa.
Itifaki na makubaliano yamesainiwa katika maeneo mbalimbali. Leo imesainiwa mikataba 15, imegusa maeneo ya biashara, kwa maana ya China imefungua soko lake kwa bidhaa za Tanzania. Parachichi kutoka Tanzania sasa zinaweza zikaingia China. Tumekuwa sasa nchi ya pili kuruhusiwa kuingiza parachichi katika soko la China. Lakini pia tumesaini makubaliano ya kufungua soko la mabondo ya samaki pamoja na bidhaa nyingine za uvuvi. Sasa wafanyabiashara wa Tanzania wataweza kuuza bidhaa zao katika soko la China.
Bidhaa ambazo sasa zinaweza kuingia China baada ya kutiliana saini, je, awali zilikuwa zinasafirishwa na kuingia China?
Hapo awali kama parachichi walikuwa haiwezekani kuingia katika soko la China kwa sababu tulikuwa hatuna makubaliano. Kwa upande wa mabondo ya samaki, kwa sababu haya mabondo yana demand kubwa na ni high value product hapa, Watanzania walikuwa wanauza kupitia Hong Kong na Vietnam, lakini sasa wataweza kuleta moja kwa moja.
Tunafahamu dhahiri kwamba China imekuwa ikizidai nchi nyingi za Kiafrika. Tunataka kufahamu ikiwa kuna unafuu wowote ambao China imeitoa kwa Tanzania kufuatia madeni, na tuna madeni kiasi gani ambayo China inatudai?
Kama wanakumbuka, katika mkutano wa 8 wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana, China ilitoa ahadi ya kufuta madeni yasiyokuwa na riba ya nchi za Afrika ambayo yatafikia wakati wake wa kulipwa mwaka 2021. Kwa hiyo deni ambalo China imetangaza kulifuta ni miongoni mwa yale madeni ambayo hayana riba ambayo walikopesha Tanzania. Kwa hiyo na ni sehemu tu ya deni ambalo lilikuwa linadaiwa, na hii ni utekelezaji wa ahadi ambayo wameitoa kwa mataifa ya Afrika, na sasa tumesaini makubaliano hayo na nadhani tuna matarajio kwamba italeta unafuu.
Ni balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki akihitimisha mazungumzo nami.
Ubovu wa miundombinu ya barabara ni moja ya sababu za ukosefu wa usalama katika jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambalo liko miongoni mwa majimbo mawili yaliyoko chini ya uongozi wa jeshi. Wafanyabiashara kutoka nchi za Kenya, Tanzania na majimbo mengine ya DRC wamelalamikia kuzuiliwa na waasi kulingana na ubovu wa miundombinu, sababu ambayo hupunguza kasi ya misafara na hivyo walio wengi hunyang'anywa bidhaa zao na hata kuuawa na waasi. Mbele Chimsoshi na anaarifu zaidi.
Hii ni ya kwanza kutoka Bunia, ya pili iko hapa mbele ku 4 km. Sasa ya kule njo mbovu kupita hii hapa.
Hapa ni katika barabara namba 4, ni moja ya barabara muhimu sana jimboni Ituri na DRC kwa ujumla, kwani inaunganisha majimbo nyingi ya mashariki mwa Kongo na nchi jirani kama Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini sio rahisi kufanya biashara katika njia hii kulingana na ubovu wa barabara ambao unachochea pia ukosefu wa usalama.
Na hii ni shimu ya kwanza, huku mbele huko shimu zengine.
Waasi toka ugenini kama ADF na waasi wa ndani wanashambulia lori za wafanyabiashara kila mara, na pia baadhi ya raia wanaoishi kando kando ya barabara hii tayari kukimbia. Isa ni mfanyabiashara toka jimbo jirani la Kivu Kaskazini, aliwahi kushambuliwa na waasi katika barabara hii wakati lori ilizama ndani ya matope.
Njia watu wote washakimbia kutoka Mungamba mpaka Komanda, hakuna vile hata mtu mmoja, na hali ya njia tu njo ile njia ni mashimu tiki. Mvula ikanyesha hapa tatu nafaa siku 4 siku 3.
Barabara hii ni ya kilomita 600 toka hapa Ituri hadi Kisangani, lakini ni safari ya wiki 2 mbadala ya siku moja. Dakan Ali Alisa ni mwendesha lori toka Kenya. Mbali na kuwa na hofu ya kushambuliwa na waasi, kuna shaka ya kupoteza bidhaa ya thamani kubwa ambayo alipashwa fikisha mjini Kisangani.
Hii ina vitu nyingi sana, ina pesa nyingi sana ambao mwenye hii mali yani hapo ameweka pesa zake zote. Hapo mnapoona hii gari iko karibu kuangukia.
Dakan Ali ametuma viongozi wa jimbo kutokarabati njia hiyo muhimu ijapo wanalipa ushuru.
Ndio barabara yani inategemewa na watu nyingi sana kutoka boda mpaka Kisangani, mamilioni ya watu yani wanavyoishi na barabara yuko hivi. Tunaomba serikali waangalie hali, maana tushalipa ushuru barabara tuna.
Eli Akilimali amedai kuungwa mkono na serikali ya jimbo ambayo imemwondolea ushuru kwa ajili ya kampuni yake yaliyojaribu kukarabati barabara hiyo. Amesema kwa kukarabati kilomita 1 ya barabara ni milioni 1 ya dola za Kimarekani, ijapo uwezo wake ni dogo sana. Ameomba mchango wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuepusha raia wa eneo hilo dhidi shambulio ya waasi.
Tukiwa na mabarabara ambayo ni mazuri, askari zetu watafika rahisi kwa urahisi mahali ambapo raia wetu wamepata shida. Ingelikuwa vizuri kama wakuu viongozi wa nchi yetu labda na marafiki zetu wa nje wangeelewa, kulikoni kufikiri kuleta silaha na mambo mengine, tungefikiria kwanza kutengeneza mabarabara ili tuwe na urahisi wa kufika katika vijiji vyetu.
Naam, taarifa yake Mbele Chimsoshi inatuelekeza viwanjani kwake Shadrack Mwansasu. Twende.
Asante sana Regina Mziwanza. Tuanzie barani Afrika katika michuano ya vilabu bingwa kwa upande wa wanawake. Jana Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ikapata ushindi mnono wa mabao 5-0 dhidi ya Wadi Degla, huku TP Mazembe ikichabangwa 2-0 na Bayelsa Queens ya Nigeria. Michuano hii itakuwa ikiendelea tena kesho Jumamosi kwa michezo miwili ambapo Determine wanacheza na wenyeji Morocco, huku Simba ama Simba Queens watakuwa wakipepetana dhidi ya Green Buffalo ya pale nchini Zambia. Kimataifa zaidi, mchezaji wa safu ya ulinzi wa klabu ya Barcelona Gerard Pique amesema kwamba anatarajia kustaafu kucheza soka baada ya mechi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Nou Camp siku ya kesho Jumamosi. Mchezaji huyo miaka 35 ambaye alijiunga na Barcelona na baada ya kuwa ndani ya miaka 4 ndani ya Manchester United ametoa taarifa hiyo kupitia video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Jumamosi basi itakuwa ikicheza na Armenia kwenye mchezo wa La Liga, ikiwa ndio mechi au mchezo wa mwisho kwa Pique. Na klabu ya Manchester City imelaani kitendo cha unyanyasaji au kitendo cha ubaguzi uliofanyika dhidi ya mfungaji wa mabao kwa timu hiyo Rico Lewis mwenye umri wa miaka 17 dhidi ya mashabiki wa klabu ya Sevilla City wakipata ushindi katika ligi ya mabingwa dhidi timu hiyo kwenye uwanja wa Etihad siku ya Jumatano. Na uongozi wa Manchester City umesema kwamba watu wawili wamekamatwa na jeshi la polisi inaendelea kufanya uchunguzi zaidi. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena weekend hii. Kuna michezo kadha wa kadha itakuwa ikiendelea kesho Jumamosi.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC kupitia Ulimwengu wa Soka itakuwa ikikutangazia mchezo wa Manchester City dhidi ya Fulham na Jumapili ni mchezo wa Chelsea dhidi ya Arsenal kupitia redio washirika. Na kwingineko, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ujerumani Timo Werner hatoweza kuweza kushiriki fainali za kombe la dunia pale nchini Qatar. Hii ni baada ya kupata jeraha la kifundo cha mguu ambao litamweka nje hadi msimu wa mwaka 2020. Kwa kuhitimisha tu kwenye tenisi, raia wa Serbia Novak Djokovic hatimaye amefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya Paris Master baada ya kupata ushindi wa 1-1 dhidi ya Karen Khachanov. Na hitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukran sana Regina Mziwanda.
Naam, shukran. Habari kuu asubuhi ya leo ni pamoja na mashambulizi yanayoendelea kufanywa na Urusi nchini Ukraine yazidi kuwaacha watu bila ya nishati ya umeme. Tanzania na China zimekubaliana kukuza uhusiano baina yao kuwa ya kimkakati zaidi katika nyanja zote za maendeleo ikiwemo siasa, uchumi pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Na katika gumzo asubuhi ya leo tunaangazia uwepo wa mashindano mbalimbali kwa makundi maalum katika jamii. Je, ni kwa kiasi gani yanachangia kukuza uelewa kwa jamii dhidi ya makundi hayo? Amka na BBC. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Taarifa zinginezo tulizokuandalia ni pamoja na idadi ya wagonjwa wa Ebola nchini Uganda kuzidi kuongezeka kufikia watu 131 kwa kipindi cha saa 24, huku idadi ya vifo imeongezeka hadi kufikia watu 48 baada ya vifo vipya vya wagonjwa watatu jana. Wizara ya afya nchini Uganda inasema licha ya kuongezeka maambukizi, wamefanikiwa kudhibiti ugonjwa huo usisambae kwa wilaya mbili za Mubende na Kassanda. Mwandishi wetu Isaac Mumena ameandaa taarifa ifuatayo.
Wiki jana wizara ya afya nchini Uganda ilithibitisha wagonjwa 109 wa Ebola na vifo vya watu 30 kwa kipindi cha juma moja. Wizara imefahamisha jana shirika la afya duniani WHO maambukizi yameongezeka kufikia wagonjwa 131 na vifo vya wagonjwa 48, ikiwemo kifo cha kwanza kutoka wilaya ya Masaka inayopakana karibu na mpaka wa Uganda na Tanzania wa Mutukula baada ya wagonjwa wawili kulazwa hospitali ya rufaa ya Masaka. Hata hivyo, wizara imefahamisha WHO wameweza kuwapata watu karibu wote waliokutana na wagonjwa. Anaelezea kamanda wa kupambana na magonjwa wizara ya afya nchini Daktari Luteni Kanali Henry Kyobe.
Hatujaona kesi mpya ya wagonjwa wa Ebola katika jiji la Kampala, na watu watatu tuliokuwa tukiwafuatilia wakiwa na dalili za ugonjwa wa Ebola tumefanikiwa kuzuia maambukizi. Kwa vile kwa sasa tuna maabara tunayotembea nayo, tunachukua sampuli na kupima pale pale na kutoa majibu.
Daktari Kyobe ameongeza kuwa wanafuatilia watu wote waliokutana na wagonjwa kuhakikisha hapatokei kesi mpya za ugonjwa wa Ebola kuingia katika jiji la Kampala, kwani kuna matembezi ya watu wengi wanaweza kuleta tabu. Na zuio la siku 21 katika wilaya ya Mubende na Kassanda limesaidia pakubwa.
Tumeweza kufanikiwa kuwapata karibu watu wote waliokutana na wagonjwa wa ugonjwa wa Ebola na kuwekwa chini ya karantini. Pia kuna wagonjwa wapya walio na dalili ambao wamepata maambukizi, karibu wote wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Entebbe. Tunaendelea na uchunguzi kila kona ya jiji la Kampala na wilaya zinazoizunguka kuona wanafanyiwa uchunguzi wa vipimo vya Ebola ili kuhakikisha hakuna maambukizi tena.
Wilaya ya kati ya Mubende palipotokea mgonjwa wa kwanza wa Ebola mwezi wa Septemba, wanasema serikali haijatoa elimu ya kutosha kwa jamii. Siku za karantini zilizowekwa katika wilaya ya Mubende na Kassanda zinamalizika kesho. Haijulikani kama Rais Yoweri Museveni atahutubia taifa na kuongeza tena siku zingine.
Naam, ni taarifa ya Isaac Mumena ambayo inatuacha tumesalia na taarifa ya afya. Wazazi walio wengi wanapitia changamoto nyingi kwenye malezi ya watoto wao kwa njia ya kawaida. Wazazi hasa wale na watoto wa ulemavu wamepitia masaibu ya kutosha ili kuhakikisha kuwa watoto wao wanaishi maisha ya kawaida. Mwandishi wetu Caroline Kiambo amekutana na mama mmoja ambaye ameanzisha mradi wa kutoa mafunzo kwa watoto wenye ulemavu ili nao waweze kuishi maisha ya kawaida. Taarifa yake inawasilishwa na Angugi.
Jikoni hapa Iras tunafanyanga smoothies, dawa, chai.
Hapa ni jikoni, kuta zilizojaa rangi na michoro, bustani zilizopendeza na hata mziki wa kutuliza. Huu ni mgahawa wa Aira Neurosoul ulioko katikati mwa jiji la Nairobi nchini Kenya.
Kilicho tu inspire ni kuwa rangi za haya magonjwa inaitwa neurodiversity ni rainbow colors. Kwa hivyo ni rangi ambayo ya kusisimua.
Tunakutana na Diana Ayo, mzazi mwenye umri mdogo alianzisha biashara hii kutokana na hali ya tatizo la neva ili kuwapa wale walio na hali kama hii mahali pa kupata japo riziki.
Aira ni msichana wangu wa kwanza, ako miaka 5.5, ako na ugonjwa ambao una affect the brain, inaitwa Primrose syndrome, na ndio maana inafanya akuwe nyuma na wenzake. Akiwa mtoto wetu wa kwanza ilituvunja moyo kabisa, hujui maisha yake itakuwa aje.
Mtu aliye na tatizo la neva linalosababisha mawazo tofauti na wengine au neurodiversity ni pale mtu anapokuwa na tofauti za kushika masomo au hata jinsi wanavyojihusisha na watu huwa ni tofauti na kawaida. Matatizo ya neva yanaweza kuwa kama vile usonji, akili kuwa na tatizo la kusoma, matatizo ya kushindwa kutulia na kupapatika, na hata akili kushindwa kutambua nambari au hisabati. Kuna baadhi ya sababu zinazochangia mtu kuwa na tatizo hili la neva au neurodivergent kama vile vinasaba, ajali wakati wa kuzaliwa au hata kushikwa na magonjwa ya kuambukiza.
Kila mzazi akiwa na mtoto wake anataka siku moja mtoto wake aweze kukuwa independent na ajitegemee, na ndio maana hata nikaanza hii cafe, ndio sio isaidie mtoto wangu peke yake, lakini watoto wengine. Wazazi wengi wako kwa hii mahali niko.
Mtaalamu wa neva Daktari Ochanda anaeleza jinsi kuwahusisha watu walio na matatizo kama haya ya neva katika kazi tofauti inaweza kuwasaidia watu kuishi maisha ya kawaida.
Ni mzuri wapatiwe kazi kwa sababu ni binadamu tu kama kila mtu. Kama iko njia yoyote itawasaidia wawe independent, kuwapeleka shule, wataishi maisha ambaye iko kama wengine.
Nam ni taarifa yake Caroline Kiambo. Hivi karibuni tumeshuhudia mashindano mbalimbali yakihusisha pia makundi maalum, mfano mashindano ya ulimbwende yaliyofanyika hivi karibuni nchini Tanzania yakihusisha washiriki wenye ulemavu wa kutosikia, pamoja na mashindano kama vile wheelchair na mpira wa walemavu na michezo mingine mingi. Hivi leo katika Gumzo tunauliza uwepo wa mashindano hayo mbalimbali kwa makundi maalum katika jamii ni kwa kiasi gani yanachangia kukuza uelewa kwa jamii dhidi ya makundi hayo. Kulijadili hili, mwenzangu Skola Kisanga amezungumza na Moses Mabula ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la walemavu Tanzania, lakini vile vile alizungumza na Hadija Kanyama, yeye ni mlemavu wa kusikia ambaye hivi karibuni ameibuka mshindi katika mashindano ya ulimbwende kwa walemavu hawa wa kusikia. Kupitia mkalimani wake wa lugha ya alama Rafia Kaeza anatoa mtazamo wake kuhusiana na mjadala huu.
Niseme tu kwamba michezo kwa watu wenye ulemavu imekuwa toka muda mrefu tu, lakini football kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki imekuwa ni kichocheo kikubwa sana kwa ajili ya hamasa, kuhamasisha na kuongeza uelewa kwenye masuala mazima ya watu wenye ulemavu. Lakini pia kimejaribu kusogeza karibu jamii kuelewa kwamba hii football inachezwa na watu wenye ulemavu ni kwa namna gani, na yenyewe pia imelitangaza hili kundi la watu wenye ulemavu kwa kiasi kikubwa sana. Jamii imesogea karibu na imekuwa ikifuatilia masuala mengi ya watu wenye ulemavu.
Nitarudi kwako tena kwenye laini yetu ya simu. Ninaye Khadija Kanyama, yeye ni Miss Deaf International mwaka 2022. Shindano hili lilifanyika nchini Tanzania katika mashindano ya Miss and Mr Deaf International, na kupitia Khadija nitazungumza na Rafia Kaeza ambaye yeye ndiye mkalimani wake wa lugha ya alama. Rafia, nadhani unanisikia vizuri kabisa na uko sambamba hapo na Khadija Kanyama. Mpenyezee hongera zangu sana sana.
Anakupa asante sana, anatamani zingekuwa tunafanya tunaonana.
Sijali kabisa. Kwanza nisaidie kumuuliza yeye kushinda mashindano haya kwake amejisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana. Naongea kwa niaba ya Dija, anasema amejisikia vizuri sana kwa sababu ni kama fursa, yeye amekuwa kama kipaumbele kutoa Mwamko kwa viziwi wengine kuona kwamba kuwa na ulemavu sio sababu ya kumfanya mtu asiweze kufanya kitu kingine. Kwa hiyo amejisikia furaha kuwa mmoja wa washindi na amefurahia sana.
Nam, asante sana. Nitarudi tena kwako Rafia ambaye anazungumza kwa niaba ya Khadija Kanyama, Miss Deaf International kwa mwaka huu 2022. Moses Mabula, narudi kwako, tuangalie kuhusiana na dhana ambayo watu wengi wamekuwa nayo katika jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu, uwepo wa matamasha, mashindano kama haya ulimbwende, lakini katika soka mmewakilisha vizuri Tanzania, mmekwenda mbali zaidi. Mashindano ya namna hii kama haya ulimbwende, yanasaidia kiasi gani kubadilisha mtazamo wa jamii?
Ina mchango mkubwa sana kwa jamii ya wasiokuwa na ulemavu, ikiwa ni kama sehemu ya kuwaunganisha watu wenye ulemavu kuingia pamoja na jamii isiyokuwa na ulemavu kuweza kushirikiana kwenye masuala mengi sana. Mashindano ya ulimbwende yametoka kumalizika hivi hivi karibuni na kombe la dunia likiwakilishwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Tanzania yametoka kumalizika majuma matatu yaliyopita. Kwa kweli yameibua hisia nyingi sana na yameweza kujibu maswali ya watu wengi sana. Je, walemavu wanaweza?
Narejea tena kwa Khadija Kanyama nikizungumza kupitia Rafia Kaeza ambaye ndiye mkalimani wake. Khadija, nikuulize kwako wewe, tayari wewe ni mlimbwende kiziwi wa dunia, watu wanakuchukulia vipi na unadhani wameona thamani kiasi gani ya watu wenye ulemavu?
Sio kwamba watu wote wanaweza kuelimika kwa ushindi wangu tu peke yangu. Naamini katika watu hata 100% kuna wachache ambao wanaona thamani kwa sasa hivi kwa upande wa watu wenye ulemavu kama sisi, kwa sababu mara nyingi watu kama sisi watu huwa wanatuchukulia kwamba hatuwezi kufanya chochote. Ndio maana unakuta hata baadhi ya wazazi wengine wanaona kuwapeleka labda watoto shule watapoteza tu gharama, lakini sasa hivi kidogo naona watu wanatuona ni kama watu wengine.
Pengine hii sasa unaitumia kiasi gani kuendeleza kuelimisha watu kuhusiana na watu wenye ulemavu?
Kwanza nitaitumia hii fursa, yaani ninakuwa balozi wa walemavu wengine, sio kuwaonyesha tu walemavu wengine, bali kuwaonyesha na wazazi na jamii kwa ujumla kuhusiana na sisi, watusapoti ili tuweze kufika katika sehemu mbalimbali. Sio lazima uwe mlimbwende tu, unaweza kuwa mtu mwingine tofauti kabisa na ukafikia malengo yako. Kwa hiyo mimi, kwa wazazi, kwa jamii na kwa walemavu wengine wote, wenye ulemavu wengine wote, ni kwamba waonyeshe vipaji vyao ili wengine kwanza wavione, wasivifiche. Pia wazazi ambao wanawalea hawa watoto watoe watoto wao waone ni watu kama watu wengine tu, wasione aibu kuwa na watu ambao ni walemavu, wenye ulemavu. Hiyo ni kama zawadi kutoka kwa Mungu.
Naam, asante sana Mabula. Narudi tena kwako nikuulize sasa kuhusiana na namna gani unadhani ama nini kinatakiwa kufanyika zaidi. Umesema juhudi zimeanza zinaonekana hasa kwa mataifa yetu ya Afrika Mashariki, lakini nini kifanyike zaidi kuona matamasha mengi mengi zaidi yakihusisha pia makundi haya ama kundi hili maalum la watu wenye ulemavu?
Tusisubiri kuandaliwa au tusisubiri kutengewa au kufanyiwa. Sisi wenyewe tuanze kuonesha nia. Serikali ipo kutusupport, lakini sisi tuoneshe nini ambacho tunacho. Nimependa sana kwa Miss Kiziwi na Mr Kiziwi duniani wamefanya vizuri. Ni vile vile hata sisi watu wa amputee football au soka la watu wenye ulemavu tulivyoanza, tulionyesha kwa Watanzania kwamba tunaweza tukacheza na mguu wetu mmoja huo huo. Kwa hiyo ni shauri na makundi mengine ya watu wenye ulemavu tuanze na tuiambie serikali au tuwaombe msaada namna ya kutufikisha kule tunavyoweza. Sisi ukiangalia amputee football au soka la walemavu tumeweka camping nchini Uturuki 2 weeks before mashindano yaanze. Unaweza ukaona hata Miss Kiziwi, Mr Kiziwi wamefanyiwa mashindano hapa nchini. Serikali ziko tayari. Kwa hiyo ni sisi tuanze, tuwaoneshe tunataka nini, watusaidie kwenye hizi serikali zetu.
Naam, tuwaonyeshe wanataka nini na tunaweza kusaidiwa katika serikali zetu mbalimbali. Asante sana Moses Mabula, katibu mkuu wa shirikisho la soka kwa walemavu nchini Tanzania. Khadija Kanyama, namaliza na wewe mlimbwende kiziwi kote duniani, Miss Deaf International. Hebu tuambie sasa, umekwisha kushinda taji liko kwako, mipango, malengo, matarajio ni yapi? Tumalize.
Kwa sasa malengo ni mengi, matarajio ni mengi, ya kila siku yanazidi kuibuka. Natarajia kutengeneza baadhi ya taasisi ambazo zitakuwa zinasaidia walemavu, sio sisi tu viziwi, bali ni walemavu wa aina zote. Tutakuwa kama mabalozi kwa wazazi na jamii zetu kuhusiana na sisi, ili waweze kuonyesha vipaji mbalimbali, kwa sababu kwa sasa nimeona kuna mimba nyingi sana za utotoni ambazo zinatokea sana sana kwa sisi upande wa viziwi, kutokana na changamoto zetu, tutakuta mtoto mdogo anapata mimba akiwa mdogo. Kwa hiyo elimu ambayo nitaitoa, kama itawezekana, tuongeze elimu ya lugha ya alama ya kimataifa, sababu nimeona ina faida kwa upande mmoja.
Na Hadija Kanyama pamoja na Moses Mabula walikuwa katika gumzo na Skola Kisanga, na kwa hakika anasema asante. Jioni kuna matangazo ya Dira ya Dunia kwa wale wote ambao wameshiriki Amka na BBC. Mimi ni Regina Mziwanda.